Safi.
Chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukao ndani ya
Yesu.
Yesu amelifungua lango nzuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake.
Kusimama ili tuweze kuwakaribisha kama watoto wa Mungu.
Wherever they are, they can stand up so we can welcome them as children of God.
Karibu.
Welcome.
Kama upo kati yetu na wewe ni mara ya kwanza kushiriki pamoja na sisi.
If you're among us, it seems like everyone is at home.
Lakini nikitazama huku mbele
But when I look in front of us,
naona kuna sura ambazo ni mpya kabisa.
I see some new faces.
Kama vile Yohana alivyosema, Yesu alipofika kubatizwa akasema, sistahili hata kuvua viatu vyako.
Like how John said, when Jesus went to get baptized, he said, I'm not even worthy to touch his shoes.
Basi na mimi sina budi kuwasemea.
I can't speak for them as well.
Najua wenyewe watajitambulisha ni wanani.
They'll introduce themselves.
Si vile kanisa tunahitaji kuwasikia.
Do you want to hear them?
Basi acha niwaombe kwa upendo wa Mungu waweze kusimama mahali walipo.
Let me ask them with the love of God to stand up wherever they are.
Hebu tuwachapie makofi tena.
Let us clap for them.
Bayamata nyumba kumi, siuchape makofi kwa Yesu. Amen, amen, amen. Kama ilivyo kawaida yetu, tunakuwaga tunasumbua wageni
Like how we usually do, we bother our visitors so we know who they are and where they worship,
ili tuwajue ni wanani, wanaabudu mahali gani, na ikiwezekana tuwajue hata kwa majina.
and if possible to know their names.
Karibu.
Welcome.
Tunaanza na baba hapa, yeye mwenyewe atajitambulisha.
We're going to start with our father.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mimi kwa majina niko mchungaji Ndugu Musi Oventi.
My names are Pastor Ndumunsi Oventi.
Nimetoka katika state ya Illinois.
I come from Illinois,
Kijiji kinaitwa Rock Island.
in the city of Rock Island.
Kuna mke wangu yuko pale.
My wife is there.
Ni huko tunaishi.
That's where we live.
Mimi ni wa kanisa la Light Mission Pentecostal Church.
I attend a Light Mission Pentecost Church,
Huyu tunatumika naye, tuko katika kanisa moja.
and I work with him. We attend the same church.
Mbarikiwe.
May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
I greet you all in the name of Jesus.
Kama alivyosema
Like how he said,
tunasali kanisa moja, haina haja tena kulitaja, ametaja.
we attend the same church. There's no need for me to say it again. He's already said it.
Mimi ni mchungaji,
I am a pastor.
naitwa Salvador Silvin Darama.
My names are what he said.
Mimi naishi pale pale Illinois,
I live in Illinois as well,
kijiji kinaitwa Moline.
in the city of Moline.
Asante.
Thank you.
Uhuru wa Yesu. Richmond, Bwana Yesu asifiwe. Vijana mpo?
Ooh.
Vijana mpo?
Youth, are you here?
Wamama mpo?
Mothers, are you here?
Wakina baba, Bwana Yesu asifiwe.
Fathers, praise God.
Mke wangu simama.
I'm going to ask my wife to stand up.
Sisi ni vijana.
We're youth.
Mimi mnanifahamu? Wangapi ambao hawanijui?
How many people don't know me here?
Wananifahamu?
They know me.
Basi mimi ni mgeni mwenyeji
I am a visitor,
na tumerudi kuwasalimia
and we came back to visit you so that we may say goodbye to you
ili tuagane tukiwashukuru sana na Mungu awabariki.
and giving thanks to you as well.
Amen.
May God bless you.
Na naishi Indianapolis, na mimi ni mchungaji wa kanisa la Light Mission Pentecost Church.
And I live in Indianapolis, and I'm a pastor in Light Mission.
Hebu nimeona mama amesimama,
I saw a mother standing up.
acha na yeye basi aweze hata kusema kidogo.
Let her also say something.
Mpeleke mikro, mpatie mikro mama pale. Kuna mama amesimama pale nyuma, mpe mikro hapo, angalau na yeye ajitambulishe, wamama wamuone, wamjue. Ego.
Na mimi pia niko sawa.
Unajua kitu ambacho kilituleta huku,
Murazi igituma twitwa abashitsi hano,
kenye kinatuma tunaitwa wageni hapa,
ariko je sindi umushitsi,
lakini mimi sio mgeni,
nama naje nubwo hahera iminsi myinshi naraje.
mimi nishafika. Hata kama ishapita masiku za mingi na sifiki,
Igihe kimwe naraje aha,
lakini nilikuyaka hapa,
ego naraje kabisa.
ndio nishakafika.
Ariko ndi umushitsi,
Lakini kweli niko mgeni.
umaze igihe utaza witwa umushitsi.
Ukimaliza masiku na ukui, maana uko mgeni.
Amen.
Nico gituma duhagaze turi abashitsi.
Ndio maana tumesimama kama wageni.
Ego kandi nanje ndi umugore wurya muvyeyi ari hajya imbere.
Na mimi ni mke wa mzazi mwenye kwa hapa mbele.
Ego kandi jewe ndaririmba,
Na mimi pia ni mwimbaji.
ndasenga,
Niko muombaji.
ndasenga kandi nkabikunda cane.
Naomba na pia navipenda sana.
None rero Imana yarakoze yuko yadushikanye n'amahoro,
Namshukuru Mungu kwa alitufikisha salama.
namwe nkagusanga muri amahoro,
Na pia nikawakutana nyinyi mko salama.
kandi narakunze ibikorwa byanyu mukora.
Na mimi napenda kazi ambayo mnaifanya.
Ego murazi gukora ibikorwa cane gose, natwe ibyo bikorwa hariya turabikora.
Mnajua kuifanya kazi sana. Na sio kazi tunaifanyaga kule.
Iyo tubonye ahantu hari ingorane turakunda gukora ibyo bikorwa.
Tukiona nafasi kuko shida tunafanya hiyo kazi.
Ego ndabonye emwe urumva nta tofauti.
Maana hakuna tofauti.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Amen.
Akazina kanje nitwa Murisi Purisikira.
Majina yangu ni jinsi alivyosema.
Ego Imana ihabwe icubahiro.
Na Mungu awabariki.
Amen, amen. Nimemwona Mama Bilobi naye yuko na siku nyingi, basi apepee tu kanisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Je, kanisa tuwapenda wageni?
Church, do we love our What should we do then?
Tufanye nini? Tufanye nini?
What should we do?
Mwagize neza muraza, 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 mwagize neza muraza, muraza, murakaza, za muraza, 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 mwagize neza muraza, muraza, muraza. Mwagize neza muraza, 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 mwagize neza muraza, muraza, murakaza, za muraza, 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 mwagize neza muraza, muraza, muraza. Kubabona dusa n'itubona Imana, kubakira dusa n'aho twakoreye Imana. Kaze, kaze, kaze hano wacu, kaze, haleluya. Amen, amen.
Amen.
Ndiyo, hamko tena wageni, mnakuwa wenyeji.
You're no longer visitors, and now you are at home.
Ukiona tunaimba, imba na wewe.
If you see us sing, sing along.
Ukiona tunaabudu, abudu na wewe.
If you see us worship, worship as well.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kusimama sote
Therefore, we're all going to stand up so that we may praise God
tuweze kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu wetu.
and worship our God.
Tusimame kanisa la Bwana ili tusifu na kuabudu.
Let us stand up, Church of God, so we may praise and worship.
Kwa hiyo tutakapomaliza kusifu na kuabudu,
When we're done praising and worship,
mama mmoja atatuongoza kwa maombi
one of our mothers will lead us into prayer,
na mchungaji mmoja atamalizia kwa maombi.
and one of the pastors will close the prayer.
Karibu tufuate. Leo ni siku ya furaha.
Welcome, feel like singing for God. Today is a joyful day.
Naona leo hakuna baridi kabisa.
It doesn't seem that cold.
Leo ni afadhali.
Today it's better, the weather is better.
Kwa hiyo tuchangamke.
So let us be
Tutangaze kwamba tuko mahali hapa.
so that we proclaim that we're here.
Amen, amen.
Amen.
Malaika wanamwimbia Bwana, sifa na shangwe, haleluya. Malaika wanamwimbia Bwana, sifa na shangwe, haleluya. Uko wapi? Uko wapi Danieli? Upangoni mwa simba Danieli. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi Danieli? Upangoni mwa simba.
Wa kuabudu Mungu. Tunakuwa muda mzuri wa kuabudu Mungu. Neno la Mungu linasema Mungu anaketi katika kiti cha sifa na maabudu. Amina. Maana ndio chakula chake, maabudu. Ndugu yangu, ni muda kuabudu Mungu. Fungua moyo wako, muda sasa kuabudu Mungu. Haleluya. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, wa kuabudiwa,
Haleluya. Wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
wa kupewa sifa. Haleluya. Oh, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, nani kama wewe? Hakuna kulinganishwa na wewe. Oh, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe. Oh, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa, Umenitoa nyumbani na kunifikisha mahali hapa nikiwa mzima. Kuna wenye wametoka nyumbani lakini hawakufika mahali walipokwenda, leo wanaitwa marehemu. Ambia Mungu unatosha, ambia Mungu unatosha, ambia Mungu Baba, ninakushukuru kwa maana nimezaa na ninalea, maana kuna wenye wanazaa ni hapo hapo watoto wanatoweka. Ya Yesu, ambia Mungu ninakushukuru, ambia Mungu ninakushukuru. Ndugu yangu, kamata muda kuambia Mungu asante.
Bwana na sisi
Yo unatosha na unaenea.
Mungu wa
Ambia Mungu Baba, ninakushukuru kwa maana mwaka ulianza na ninafika kwa siku kama na leo tariki 14 niko mzima.
nuru yako
Kwa siku 14 ni wangapi wameshatoweka, lakini wewe ungali. Ambia Mungu asante. Oh, haleluya. Baba, upendo wako ni wa ajabu ndani ya maisha yetu.
endelea kuinua moyo wako
Baba, ulinzi wako ni wa ajabu ndani ya maisha yangu. Sijui niseme nini Bwana. Ninatafakari makuu na maajabu yako Yesu, ninashindwa niseme nini. Acha niseme asante Bwana, acha niseme asante kimbilio, maana unatosha na unaenea. Yesu wa Nazareti, acha niseme asante, acha niseme asante. Siku ya 4 ya mwaka Bwana, ningali mzima Yesu. Neema yako yatosha Bwana, neema yako yatosha Yesu. Hakuna Mungu aliye kama na wewe Bwana, hakuna anayeweza kama na wewe, kimbilio, msaada wa karibu. Asante Yesu. Baba, ni mengi unatupigania, tunayayajua na tusiyayajua Yesu. Unatushindania mengi Mtakatifu, unatushindania mengi Bwana, unatulinda mengi Yesu.
Oh Yesu, wewe ni Mungu,
Ukisema utufungue macho tuone vita unavyotupigania Yesu, tungekuwa tumelala ndani ya nyumba yako Baba.
oh haleluya, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mfalme, wewe Baba wa amani.
Hatungalicheza Bwana, hatungalicheza tena na neno lako Yesu wa Nazareti, ubarikiwe Mungu wa
Oh Mfalme wa wafalme, Jehova.
Asante Bwana Yesu, unazidi kutenda ndani ya maisha yetu. Sijui niseme nini Yesu. Hatulipi kitu Bwana, hatutoi kitu, lakini neema yako inazidi kuwa juu yetu. Oh, haleluya. Asante Bwana, asante kimbilio, msaada wa karibu, ninasema asante Yesu. Msaada wa karibu, ninasema asante. Acha Bwana, nimeshuka chini ya miguu yako kukuabudu, maana unastahili Yesu, maana unatosha na unaenea. Asante Bwana. Ni mengi Bwana unazidi kutushindania, ni mengi Bwana unazidi kutupigania, ni mengi Bwana unazidi kutufanyia Yesu. Tunalindwa usiku na mchana Bwana, tunatupiwa mishale mbalimbali, lakini unasimama kama ngao ndani ya maisha Yesu. Amina, asante Gloria Yesu. Oh, haleluya. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru kwa kazi ya msalaba imetenda kwa ajili ya maisha. Baba, ninasema asante kwa ulinzi na ukingo wako ndani ya maisha yangu. Mwimbaji anaimba, ikiwa nimeishi leo Bwana uko mwema. Kwa kweli uko mwema Yesu,
Kutoka kwako, waliokuwa ni wagonjwa wapate kufunguliwa, waliotoka karibu na wapate ufungulivu kutoka
uko mwema Yesu, uko mwema Bwana, uko mwema kimbilio, uko mwema Yawe, uko mwema Nisi, uko mwema Elgibo Shalome, uko mwema Mungu wangu. Oh, haleluya.
Mwana wa Mungu aliye hai. Omba, omba, omba,
Asante Bwana,
Ndiyo Bwana
uko mwema Yesu, uko mwema ndani ya maisha yangu, uko mwema ndani ya jamaa yangu, uko mwema ndani ya kanisa hili Yesu, uko mwema Yesu.
Mungu wetu na Baba yetu, taifa lako, watu wa Mungu wanakuita mbele zako Bwana. Hatutachoka kukuita ee Mungu, kwa kuwa wewe ndiye matumaini yetu.
Oh, haleluya,
Kusanyiko
Hatutachoka kukuita kwa kuwa wewe ndiye kimbilio letu.
haleluya Yesu, unatuepushia na mitego mbalimbali, unatuepushia na mitego tunatamka haituzuru kitu,
Msaada wa wanaoelemea Bwana, ni wewe peke yako Jehova. Tunakuja kwako wewe Mungu, jinsi tulivyo Bwana, hatuna peke yetu kwa shida zetu.
unatulinda na masemi mabaya. Yes.
Bwana, tunakukimbilia
Niseme
Neema yako inatosha Bwana, acha neema yako tu Bwana ituongoze
Tupigania ndani ya maisha yetu. Ubarikiwe Bwana. Acha Bwana, tunajiacha vitanga vya mikononi mwako kwa muda wa saa kama na Yesu.
Yesu Kristo Nazareti wetu. Oh, asante Bwana.
Tumejiacha sisi kundi ya Oshtimu Yesu.
Bwana
Leta mabadiliko ndani mwetu.
tukuze Mungu wa amani, kwa jina
Leta tena nguvu mpya ndani mwetu. Leta tena revelation Bwana wa majeshi. Leta tena revelation ndani ya kundi hii Yesu.
oh, Bwana,
Leta tena revelation kimbilio. Leta tena mabadiliko ndani ya kundi hili Bwana.
uponyaji Baba wa mbinguni, hatuna pengine isipokuwa ni kwenye mpango Yesu Kristo.
Baba, leta tena ingine mabadiliko Bwana, tupande ingine ngao Bwana, tupande tena ingine ngazi Yesu.
Ndipo Bwana tutakaa kuabudu na kusifu, e Mungu wa mbinguni.
Tuonekanie Bwana.
Haleluya.
Tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze mwaka huu.
Oh, haleluya.
Hatutaki kuongozwa na mwanadamu yeyote, tunataka kuongozwa na wewe Yesu.
Haleluya. Yesu uko wa ajabu. Oh, mtoto wa ajabu.
Tunahitaji Roho Mtakatifu aongoze kundi hili.
Fadhili zako Bwana Mtakatifu.
Tunahitaji mabadiliko ndani ya kundi hili.
Haleluya. Onekana Jehova Yesu Kristo, tunakuhitaji
Tunahitaji kupandishwa ngazi ingine maradufu Bwana. Tunahitaji Bwana utuonekanie.
Haleluya.
Tunahitaji Bwana Roho Mtakatifu abubujike ndani mwetu.
Onekana kwa wadogo, onekana kwa wakuu, onekana kwa taifa lako lote nzima, na watumishi wako Mungu onekana, walio mbali, walio karibu.
Tunahitaji Bwana utuonekanie Yesu. Oh haleluya. Oh haleluya Yesu.
Yesu twakuhitaji.
Onekana kwa ajili ya kundi hili.
Haleluya.
Onekana kimbilio Yesu.
Tuabudu tena Bwana, utuimarishe sote, tusimame kwenye ule msingi wako Bwana.
Tunaombea kanisa lote nzima. Mabadiliko Bwana majeshi. Roho Mtakatifu aongoze maisha yetu.
Haleluya.
Roho Mtakatifu awe pamoja nasi Bwana katika mwaka huu Yesu.
Yesu wa Nazareti, ule msingi wa kuchunga kondoo, nasi tusimame kwenye msingi huo kwa jina la Yesu.
Tupande ngazi nyingine Yesu. Bwana wa majeshi, usingelitupungukia kamwe wala kutuachililia kamwe.
Haleluya. Haleluya.
Utuonekanie kama vile Mungu mzima. Utupiganie usiku na mchana.
Haleluya.
Baba, tunahitaji Yesu katika kundi hili Bwana.
Haleluya.
Matukio yaonekane Yesu.
Haleluya.
Mabadiliko yaonekane Bwana. Tusingelionekana sisi, bali malaika zako Yesu waonekane Bwana. Yesu uko mwema Papa, unatosha na unaenea.
Haleluya. Ndiyo Bwana.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Yesu uko mwema Bwana.
Oh. Oh, yes.
Oh, hallelujah.
Yes.
Oh, asante Bwana. Asante Yesu. Maana hakuna Mungu aliye kama na wewe. Oh, Yesu.
Ndiyo Bwana. Haleluya.
Amina. Asante Yesu. Hallelujah.
Ndiyo Bwana.
Uko mwema Yesu. Yesu. Amina, asante Bwana. Amina, asante Bwana. Amina, asante. Mana we, mana we. Amina, asante Yesu. Amina, asante. Amina Yesu. Amina, asante. Asante Yesu. Amina Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Oh, haleluya.
Haleluya.
Ni yako milele na milele Yesu.
Oh, yes.
Amina, mfalme wa amani.
Haleluya.
Oh, haleluya. Asante Bwana. Amina, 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 amina. Yesu, ubizima bine mama. Yo. Haleluya. Oh, haleluya. Ndakuramya Mana. Manywa na nijoro Yesu. Oh, haleluya Yesu. Haleluya Bwana.
Sala lolenge nayo Yawe.
Asante Yesu.
Yawe sala.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Yawe sala lolenge na. Oh, sala lolenge nayo Yawe. Yawe sala.
Yesu.
Yawe sala lolenge.
Haleluya.
Oh, sala lolenge
Yesu. Uko mwema Bwana.
Yes. Mana kora ku buzima bwacu Data. Yes. Hallelujah. Kora mana kora. Yes. Mana kora.
Kona lole makora.
Mana kora, mana kora, mana kora. Yes. Mbega ubwiza bwawe Mana. Yes. Hallelujah. Yes. Oh, Yahweh Sala.
Yawe salalo lenge o salalo lenge
Oh, oh, Yahweh. Yahweh Sala. Yahweh Sala.
Yawe
Yahweh Sala. Yahweh Sala. Yahweh Sala.
salalo lenge balo
Oh, Yahweh. Yahweh Sala.
Yawe
Yahweh Sala. Yes.
Uko mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Mungu ni mwema, anatupenda
God is good and He loves us.
na anaendelea kutujali.
And He continues to care for us.
Unajua Mungu akimpenda mwanadamu
You know, when God loves a human being,
hapendaki ajikwae hata kidogo,
He doesn't want him to hurt himself even a little bit.
isipokuwa tu ni moyo mgumu wa mwanadamu
It's just that a person has a hardened heart,
ndio unamfanyaka Mungu wakati mwingine anyamanze na akae kimya.
and it causes God to stay quiet sometimes.
Unajua, kwa sababu alipenda Israeli,
You know, because He loved Israel,
kila kilichotokea kwa wana wa Israeli alisimama kama vile Mungu,
everything that happened to them, He stood as God.
na alikuwa akiongea pamoja nao.
And He was speaking to them.
Lakini kwa ajili ya moyo mgumu wa Israeli ndio sababu mabaya yaliwatokea.
But because they had hardened their hearts, that is why bad stuff happened to them.
Amen, amen.
Amen.
Na ukiendelea kusoma ndani ya Biblia
And if you go on reading the Bible,
utakuta wawili tu ndio waliingia kwenye nchi ya ahadi.
you only find only two people were able to enter into the promised land.
Na ndivyo ilivyo hata kwa Israeli wa leo, wewe na mimi.
And that is how the today's Israelites are, you and I.
Mungu anaendelea kusema nasi,
God continues to speak to us.
anaendelea kutujulisha anachoomba tusimame imara.
He's letting us know what He wants us is to stand firm.
Kila mtu awe kwa zamu yake, mchungaji awe kwa zamu yake, mwalimu kwa zamu yake, mwimbaji kwa zamu yake, muombaji kwa zamu yake, watoto, wazee, kanisa lote nzima, sisi sote tuwe kwa zamu yetu.
Everybody on their stand. A pastor on his stand. A singer, stand as a singer. An intercessor stand as an intercessor. Elders, the whole church, all of us to stand firm.
Amen, amen.
Amen.
Basi tuombe tukiwa wima.
Pray as we stand.
Tunakushukuru Mungu, Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu zote na mamlaka yote, tena mwenye huruma zote. Tunasema asante. Tumekaa hapa, umetupa usalama, umetupa hewa nzuri, umetulisha neno nzuri, umewatia nguvu waimbaji, wameimba vizuri. Hatuna budi kushukuru. Tunakushukuru kwa haya, tunashukuru kwa mengine utakayotutengenezea. Tunataka kuondoka, tunafunga ibada hii, lakini sio kufunga eti hatutarudi siku nyingine. Tutarudi. Tunaomba kila mmoja akienda nyumbani umtangulie tena umsindikize. Ni katika jina la Yesu Bwana tunaomba. Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote Sasa na hata milele. Amen. Haleluya, haleluya.